Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa mara ya kwanza naona bwana comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenda kwa DC wetu wa Temeke ambaye ni JOKETI Mwegelo. Baada ya kuwa amemposti Fred Vunjabei na kuwa ameandika maneno mazito sana kwenda kwake. Jana niliweza kukuletea story kutoka kwa Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi bwana aliweza kusema kwamba mimba ambayo JOKETI Mwegelo anayo ni ya Fred Vunjabei. Na unaambiwa kwamba kidogo swala zima la ndoa kwa JOKETI pamoja na Fred limekuwa ni gumu sana kwa sababu Fred ana mwanamke ambaye anadaiwa ni mke wake. Yuko South Africa, anaitwa Happy, na yule mwanamke amezaa na Fred Vunjabei watoto wawili. Kwa hiyo sasa inaleta ugumu kwa JOKETI kuweza kuolewa na Fred Vunjabei. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba wale ni wazazi tu, lakini hawajawahi kufunga ndoa. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi akaweza kututhibitishia hilo kwamba bwana mimba ambayo yuko nayo JOKETI ni ya Fred Vunjabei. Sasa tulikuwa tujapata tamko lolote kutoka kwa JOKETI Mwegelo kwamba bwana mimba kweli ni ya Fred Vunjabei, kwa sababu hawa watu wanasema tu wao ni marafiki, wao ni washikaji waliosoma pamoja wakakuwa pamoja, ni watu ambao wanajuana toka utotoni, toka kitambo sana. Kwa hiyo ni marafiki tu wa kawaida, hawapo katika relationship au mahusiano yote ya kimapenzi. Unaona bwana. Sasa leo tunafahamu ni siku ya kina baba duniani. Sisi wa baba tulio na watoto, sio siku ya wanaume, ni siku ya kina baba. Sisi wazazi tulio weza kuingia kwenye majukumu ya watoto, tunafahamu watoto wanakuaje, wanalelewaje, wanafanywaje. Sisi leo ndo siku yetu. Sasa JOKETI Mwegelo akamposti Fred Vunjabei na kuja na kusema kwamba Happy Father's Day and the new age Mshua Master. Happy Father's Day, heri ya siku ya kina baba duniani. Lakini vile vile heri ya kuongeza mwaka mpya, akamuita Mshua Master. Alafu akaweka pale FFN. Hii kwa kirefu sijui FFN. Kwa kama unafahamu basi unaweza ukaniwekea hapo chini FFN kirefu chake ni nini. Akasema Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae. Akamtagi Fred Vunjabei. Jamani, hiyo ni kitu ambacho kaweza kukiandika JOKETI Mwegelo mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa mastani wengi ambao wamekuja kudondosha komenti zao hapa, namuona Wolper akaja akasema OG Master. Unaona bwana, huyu akaja akasema kiroho safi kabisa, sio kwa sababu kwamba mwambieni asijifiche fiche bwana. Aunty Ezekiel akaja akasema yere, woi, akaweka emoji ya love. Unaona bwana. Juma Lokole akaja akasema woyo, nimependa ghafla. Woyo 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 woyo, nimependa ghafla. Huyu akaja akasema ushafika Sabasi, kwa sababu kwamba da uchelewage kwenye matukio, kwa sababu kwamba nilitaka kutagi umeniwahi ukoje, lakini Juma Lokole, kwa sababu kwamba du Juma Lokole sasa itakuwaje jamaa kule kwa chuchunge. Huyu akaja akasema kwani mheshimiwa ameshajifungua, kwa sababu kwamba chaumbea hakuna kitu kinakupita. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba kaposti kwenye peji yetu Lokole ili tujadili huko, hapa hapafai. Makorokocho akaja akasema nimecheka jamani. J Modako akaja akasema alo. Huyu hapa mwingine akaja akasema oh Master Ngajiro, nimependa. Lakini huyu hapa anajiita KM Masanja akaja akaweka nakubali. Huyu hapa akaja akasema kwamba halo ya foma kiboko ya uchafu. Halo ya foma kiboko ya uchafu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema Lunoge iweki. Lunoge iweki. Lakini vile vile T-Store akaja akasema Apostle kuna muujiza huku. Apostle kuna muujiza huku. Akaja akasema kwamba kuna mtu amekuja anatembea kwa sasa, hatembei mtume. Huyu akaja akasema nini kimetokea? Sasa kwamba Team Kiba be like this.
Yakaja akasema kwamba makubwa. Kwa sababu kwamba kimeumana tayari jamani. Kwa sababu kwamba baba Kijacho hongera. Kwa sababu kwamba happy Father's Day boss. Yakaja akasema kwamba more life big brother. More life big brother. Yakaja akasema kwamba du jamani. Kwa sababu kwamba karibu kwenye ukoo wetu. Yakaja akasema kwamba wapi kwamba happy happy wa wilaya. Yakaja akasema comment za bongo bwana. Kasa kwamba da mkinga mchawi tutafuteni tu hela mazee. Anasema Ngajiro huyo. Yasa kwamba mimi napenda haya mambo jamani, nilikuwa nasubiri posti yako kwa hamu. Asante mrembo wangu Jojo kwa kukata kiu yangu. Umenifurahisha sana ise. Sasa kwamba mapenzi hayajifichi. Sasa kwamba tutetemeshe kidogo mama. Mwingine akaja akasema kwamba we mapembelo tujuane. Kwa sababu kwamba mimi nilijuaga ni vya kuzua tu kumbe. Kwa sababu kwamba ukiona jambo ambea wa mji huu wanaongea basi ujue ni ukweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hadi naona wivu jamani. Huyo akaja akasema kwamba du woyo nimefurahi sana. Hongera sana mheshimiwa. Huyu mwingine akaja akasema kumekucha na makucha yake. Kwa sababu kwamba Baba K kama Baba K, happy Father's Day to him. Mheshimiwa, naona umeamua kuvunja minong'ono safi sana ise. Kwa sababu kwamba ujumbe mzuri sana kutoka kwa DC mwenye wilaya yake na mtu wa watu Fred Vunjabei. Mwingine akaja akasema kwamba du toka lini jamani hii dunia kuna muda natamani nirudi kwetu Ugweno. Anasema kwamba kiongozi huyo mwingine anasema kwamba washa wewe. Sasa kwamba da anafanana sana na mheshimiwa Famu. Kipindi cha nyuma cha safari ya Famu kiangaliwe upya katika okay. Mwingine akaja akasema kwamba du umeua sana JOKETI Mwegelo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.